Ule muda wa wale wageni wetu tulikuwa tukiwasubiri kwa hamu, wameshafika. Sasa hivi tunapiga tu kawaida.
Au kukutangazia kutoka Njiro jijini Arusha. Hapo tumesha.
Bwana sawa, kama tulivyozungumza kwamba ugeni wetu umekwisha fika na tupo tayari kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao. Ni vyema tukawajua, pamoja na kwamba sisi tunawafahamu, ni vyema tukawajua ili tuweze kuendelea. Nianzie upande wangu wa kulia. Brother, karibu sana, ujitambulishe kwa Tanzania. Wewe ni nani kutoka wapi?
Asante sana, asante sana. Kwa majina naitwa Venance Clement Mwachabike, afisa TEHAMA kutokea Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari katika kitengo cha ulinzi na usalama wa TEHAMA.
Aha, ulinzi na usalama wa TEHAMA.
Usalama wa TEHAMA, ndio.
Nimependa hilo jina kidogo, maana watu wengine tunatumia, unajua watu ambao tumeishi nje sana, tunakuwa na shida sana kwenye Kiswahili. Ulinzi,
Ulinzi na usalama wa TEHAMA,
Yeah.
usalama wa TEHAMA.
ndio.
Aha.
Alafu unajua anko, wakati tunaandika hapo kuna maneno mtu anayasikia lakini kujua maana yake, kama wengi wanasikiaga tu kuhusiana na tehama tehama.
Watatufahamisha labda kuhusiana na hilo. Naam, twende kwa brother.
Bwana, mimi naitwa Yusuph Kileo, mtaalamu wa usalama mtandao na uchunguzi wa makosa ya kidigitali.
Karibu sana brother. Karibu sana.
Mimi nimefurahi tumekutana tena leo.
Ya, kabisa. Imependeza sana. Okay, wasikilizaji walikuwa wanasubiri kwa hamu na nadhani ni muda maalum kwa ajili ya kuweza kuwapa kile ambacho mmekuja nacho, na hivi wote mmezungumza japo kwa Kiswahili, lakini wengi wana ukisema cyber security mtu ndio ile anaizungumzia au ndio masuala ya ulinzi na usalama wa TEHAMA au ni kitu gani? Labda kwa kuanza, cyber security ni kitu gani?
Cyber security ni namna ya kuhakikisha tunavilinda vifaa, lakini pia hizi application na taarifa ambazo zipo kwenye hivyo vifaa na ambazo zinatumika katika hizo application. Lakini hii yote ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na usiri. Kwa mfano, labda kuna taarifa zako ambazo zipo kwenye simu, ni kwamba mtu wa jirani akishindwa kuzifikia taarifa zako, ndio huo usiri, kwamba data ziko encrypted katika hicho kifaa. Lakini pia upatikanaji, unaona kwamba pindi ninapohitaji kutumia akaunti zangu za Facebook naweza nikazipata, lakini pindi zikiwa zimehackiwa maana nitashindwa kuzipata. Kwa upatikanaji wa taarifa zako pindi unapozihitaji, lakini pia uhalisia kwamba isitokee wahalifu wakaweza kubadilisha ile taarifa yako ambayo umeweka katika vifaa vyako. Ndio.
Hapa ndio inaingia masuala ya kuhack.
Masuala ya kuhack ndio anaingia hapo, lakini tunapozungumzia cyber security tuna base zaidi katika kulinda hivyo vifaa au mifumo ya kitehama. Ndio.
Kulinda kifaa, yani unamaanisha kulinda kwa mfano kama ni simu au computer, laptops.
Kama ya tukizungumzia vifaa tunahusisha simu, lakini pia tunahusisha vitu kama computer, hizi laptop, server, unaona hivyo ndio vifaa vya na vile vifaa vingine vya network kitaalam, vya kielectronics, unaona.
Kielektronic.
Okay. Aha. Na ni kwa nini muhimu sana hii cyber security?
Okay, hii cyber security ni muhimu kwa sababu kwa miaka hivi ya karibuni kumekuwa kuna mabadiliko makubwa ya teknolojia, kwamba imefikia kiwango kwamba mwananchi aweze akajitenga na hii teknolojia. Kwa upande wa manunuzi, watu wanatumia transactions za malipo, unaona, lakini inarahisisha vitu vingi katika utendaji. Kwa kuna taarifa nyingi ambazo tumeziexpose katika uwanja huo wa TEHAMA. Kwa hiyo tuna hizo taarifa tunahitaji tuzilinde pia. Kwa unajua kuonekana umuhimu kwamba endapo hatutozilinda hizo taarifa au hizo huduma za kitehama, mhalifu anaweza akaingilia kati na aidha kusababisha hizo taarifa zisipatikane kwa wakati au akaharibu operation nzima ya kitehama.
Na hii inaingia katika maisha ya kila siku ya raia wa kawaida.
Ndio.
Okay, kwa staili ipi?
Katika maisha ya kawaida tunaona kwamba kuna miamala ambayo tunafanya, ndio, lakini pia tunashuhudia kuna zile tabia za utapeli kwamba tuma hela kwa namba hii, unaona.
Sure. Kwa namba hii ndugu zake Joram
Aliona Lonana ile ameiposti ile, sema alivyomjibu, nilicheka.
Lakini kuna wale waganga, bwana, natoa huduma fulani,
Ili nimepokea hata jana.
unaona, kwa kuna kwamba hatuwezi tukajitenga na TEHAMA na hivi vifaa vya teknolojia, unaona, na wadukuzi wenyewe wanapitia njia hiyo hiyo kwenye hivyo vifaa.
Kwa hali ya kawaida wanaamini kwamba mashirika makubwa pekee ndio yanapaswa kujali usalama wa mtandao. Brother Kileo, Hii ni kweli mashirika makubwa pekee ndio yanapaswa kujali zaidi katika masuala ya mtandao?
Hapana. Kimsingi ni kwamba tunapozungumzia swala la usalama mtandao, tunasema lazima ianzie kwenye ngazi ya mtu binafsi, then iende kwenye ngazi ya taasisi ndogo na kubwa, then iende kwenye ngazi ya taifa na ikamilike kwenye ngazi ya bara na kidunia. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa ni kwamba swala la kusema kwamba ni shirika kubwa ama taasisi kubwa peke yake ndio inapaswa kukabiliana ama kujiweka sawa kwenye masuala ya usalama mtandao si kweli. Swala tunalolizingatia ni kwamba kuanzia ngazi ya mtu binafsi, wewe unafanya nini kujiweka salama na kulinda wenzako dhidi ya kuingia kwenye changamoto za kihalifu mtandao. Hayo ndio mambo tunayasisitiza.
Aha. Na hii cyber security ina uhusiano gani na maendeleo ya teknolojia hapa nchini?
Kimsingi ni kwamba kadri ukuaji wa teknolojia unavyoendelea kukua, hivyo hivyo masuala ya changamoto za kihalifu mtandao yanaendelea kukua. Na ndio maana hapa tulipofikia leo ni kwamba kila aina ya uhalifu ambao ulikuwa unafanyika katika hali ya kawaida wote umehamia mtandaoni. Wewe niambie ni upi ambao sasa hivi haupo mtandaoni? Zamani tulikuwa tuna kitu kinaita bully, tunabuliana huko mashuleni, watoto amefika shuleni kibonge na vile na hivi.
Yeah.
Lakini sasa hivi hiyo imeshahamia mtandaoni. Zamani watu walikuwa wavunje benki ndio akaibe fedha, lakini sasa hivi kuna wizi mtandaoni. Zamani ilikuwa kumuua mtu sharti umfikie umchome kisu, lakini sasa hivi unamuua mtandaoni. Kila kitu kabisa.
Akapoteza uhai.
Kwa hiyo kila uhalifu ambao uliweza kufanyika kwenye hali ile ya kawaida sasa umeshahamia kwenye hali ya mtandao. Zamani kulikuwa kuna wale watu ukitaka sasa hivi tuna cyber romance. Zamani ilikuwa ukitaka kutongoza watu huko ukamvizie kwenye mti, lakini siku hizi mitandaoni cyber romance iko na watu wanatapeliwa. Mwingine anadanganya ni Ujerumani, mara nimekutumia mzigo, mara hivi na vile, unatapeliwa, unashangaa umeliwa pesa zako na kadhalika. Kwa hiyo kila uhalifu ule ambao ulikuwa kwenye hali ya kawaida sasa umeshahamishiwa mtandaoni. Na hii ni kwa sababu ukuaji mkubwa wa teknolojia umekuja kurahisisha mambo mengi na kuchagiza vitu vingi vikaweza kufanyika kwa urahisi. Hivyo hivyo wahalifu wanatumia mbinu tofauti tofauti kupitia hiyo hiyo teknolojia kuleta changamoto nyingi kwa watu.
Swala wengi ambalo watakuwa wanajiuliza sasa hivi kile ambacho amekizungumza Brother Kileo ni ile kwamba mtu anawezaje kuuawa mtandaoni.
Yeah.
Umeona, ni kitu ambacho jana nilikuwa nikiangalia series moja ile ya Nikita, nikaona jinsi gani wanavyoweza kuplug hiyo mauaji kwa kutumia satellite. Umeona, yani
Sio satellite tu, hata wifi. Hii teknolojia ya wifi mtu anaweza akaitarget akaweka human malware kwenye wifi, watu hapa tukaanza kutoka damu puani, machoni, kila kitu, ukafa. Mapigo ya moyo yakaongezwa na kadhalika. Sasa hivi hata ajali unasababisha na mtandao. Ndio maana uliona ile incident ya magari yale ya Jeep milioni 1.5 yalibidi arudishwe kwa manufacturer kwa sababu yote yale alikuwa anaweza mtu akayaangusha akiwa yuko nyumbani kwake.
Yeah.
Kwa hiyo unaendesha gari lako, mtu anazuia breki usishike, anazuia kila kitu, unapata ajali. Kwa hiyo teknolojia imekuwa na imeturahisishia mambo mengi, lakini wakati huo huo imechagiza sana eneo la uhalifu mtandao.
Teknolojia.
Tukiangalia mfano teknolojia ya artificial intelligence, sote tunaishangilia na sote tunaiona inarahisisha mambo mengi, lakini similarly imechagiza uhalifu mtandao. Tunaona kuna deep fake, misinformation, disinformation saizi imekuwa kubwa sana kutokana na hiyo artificial intelligence.
Sure.
Yaani hii akili unde imesababisha tumekuwa na changamoto kubwa sana ya taarifa ghushi mitandaoni. Tumekuwa na changamoto kubwa sana ya wewe unaambiwa hapa unaongea matusi, kumbe ulikuwa unaongea vitu vya maana. Unaambiwa umevua nguo zote wakati umevaa. Unaambiwa umelala na yule wakati ulikuwa uko kazini unafanya kazi. Kwa hiyo yote hiyo deepfake imekuja, upande wa phishing na kwenyewe kumekuwa hatari. Kwa hiyo haya yote ni kama ni kwa ufupi sana, teknolojia inavyokuwa uhalifu mtandao na unakuwa kwa kasi hiyo hiyo.
Nilikuwa nataka tu kufahamu kwamba kadri teknolojia inavyokuwa, uelewa wa wananchi pia kwenye kukua teknolojia unakwenda na kasi hiyo hiyo.
Na hapo ndio changamoto ilipo, na ndio maana tunaadhimisha huu mwezi wa 10, tunaita CYBERSECURITY Awareness Month, mwezi mahususi kwa ajili ya kukuza elimu ya uelewa wa matumizi salama ya mitandao. Kwa sababu tunaamini kwamba kumekuwa na changamoto kubwa, kuna gap Hasa nchi zetu za Afrika. Kumekuwa kuna gap kati ya ukuaji mkubwa wa teknolojia na uelewa wa watu wa matumizi hayo ya teknolojia.
Mm.
Na nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja, simtaje tu jina kwanza, tulikuwa tunazungumza siku moja akasema kwamba shida yetu sisi tumedandia treni ikiwa iko kwenye mwendo kasi.
Mm. Yeah.
Yaani teknolojia tumeikuta iko kwenye mwendo kasi, tukaingia ghafla. Kwa hiyo mambo mengi yanatupita. Na ndio maana unakuta watu wanatumia vibaya hizi teknolojia kutokana na kwamba kuna uelewa mdogo wa matumizi salama, jinsi ya kujilinda na kadhalika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yote hayo kwa sababu uelewa uko chini, ndio mambo mengi tunaona vile vile yanazidi kuwa makubwa kwenye hasa upande wetu wa nchi zetu za Afrika.
Mm-hmm. Kwa spidi hiyo ambayo tumeidandia hii treni, ni wazi kwamba huenda mtu anafanya jambo pasi na kupata ule uelewa kwamba hiki nachokifanya hakipaswi kufanya, isipokuwa kwa sababu tu amekuta teknolojia ipo, anaamua kufanya bila kujiuliza.
Hakika, na ndio maana hili linalofanyika hapa ni muhimu.
Mm.
Na niwapongeze sana Radio 5. Mnachokifanya hiki ni jambo kubwa na zuri kwa wakazi wa Arusha na wanaosikiliza redio hii. Kwa sababu hii sasa ndio ile elimu ya uelewa.
Mm.
Tukawaeleze watu, kwa sababu unajua tuna sheria mfano ya Cyber Crime Act ile ya mwaka 2015,
Ndio.
Yeah.
tuna hii ya Data Protection ya 2022. Sasa hizi sheria na nyinginezo zilizoko, wanasema usipojua sheria haikuondolei,
Yeah.
Yeah.
ukifanya
Sio kinga.
Yes, yeah.
kosa sio kinga.
Mm.
Sasa sisi hatutamani watu wapate changamoto. Ndio maana tunataka tuwaeleweshe kwamba hili ni sawa, hili si sawa. Kwa mujibu wa sheria hii haipaswi, hii inapaswa.
Mm.
Na ndio hapo nikielekea kujibu ile swali lako ni kwamba ni kweli kwamba watu wengi wanakuwa wameingilia kwenye teknolojia na ubaya wa bahati wanakuwa wanashindwa kujua kwamba hili ni changamoto na hii si changamoto.
Mm.
Na ndio maana sasa hivi unakuta mtu anaposti picha zake za uchi, ukimuuliza anasema kifani cha kwangu bado ni la kwangu, lakini ninaposti picha mbona unanipangia?
Mm.
Lakini hiyo kwa mujibu wa sheria za nchi ni makosa.
Mm.
Similarly wewe huwezi ukakaa hapo barabarani ukavua nguo ukatembea tembea huko nje ukaleta taharuki mtaani halafu ukaachwa tu ufanye hivyo. Ingekuwa hivyo watoto wangetembea uchi huku bila kuambiwa usitembee.
Mm.
Lakini hicho hicho sasa anaona yeye ni mtandaoni. And surprisingly, ama kinachoshangaza zaidi ni kwamba hiyo picha yenyewe umepiga ukiwa chumbani.
Mm.
Ukiwa taa hata umepunguza mwangaza, lakini unatoka nayo hapo unahamishia tena mtandaoni, dunia nzima inaona.
Mm.
Sasa sana umepiga ukiwa sokoni. Sasa hiyo yote ni ule uelewa mdogo. Labda mtu ajue picha yake inaenda kwa ukubwa na upana wa kiasi gani. Nakumbuka sasa hivi dunia imegeuka kijiji kutokana na teknolojia.
Mm, sure.
Sio tu atakayeona ni mtu mkazi wa Dar es Salaam, wataona dunia nzima, kila ambaye atafikiwa na hiyo picha.
Mm.
Na hapo ndio changamoto inapoanzia. Kwa hiyo hiyo yote watu wanafanya hayo matatizo ni kwa sababu ya uelewa uko chini.
Mm.
Lakini wengine hawa no fall victims. Unakuta mtu ameambiwa ile pesa tuma huku tuma kule. Lakini tunatoa elimu ya kuhakiki vitu vya namna hiyo. Kwamba umetumia hiyo message sawa, ulikuwa unataka kutuma pesa, hebu mpigie yule, umebadilisha tena namba ya kutumia.
Mm. Yeah.
Sasa ile kitendo cha kuhakiki mtu anakuwa afanyi kwa sababu uelewa uko chini, matokeo yake anafanya anatuma pesa kwa tapeli na anaishia kulia.
Yaani kuna maswali unaweza ukajiuliza kwamba hivi watu wanatumagaje, kwa sababu yani
Lakini yangu unajua nini? Kuna mazingira yanatokea. Kwa mfano ulikuwa unapaswa kulipa kodi na umeachana na mama mwenye nyumba, labda ndo anaenda nyumbani akwambia nitapitia kwa mama fulani pale, nitamwambia akutumie namba ili unitumie kwenye namba yake kwa sababu namba yangu mimi nadaiwa.
mm.
Afu umefika pale ile tu ameondoka na anatokea huyo mtu hapo kati, anatokea hapo katikati.
Anko tapeli akatuma nani?
Yaani unabaki njia panda kwamba mama fulani ameniambia atanitumia namba nimtumie kwenye yeah.
Si upige simu.
Mpigie huyo mama, si unaye namba yake ya simu, chukua verify, muulize, he bana, hii namba ndio umenitumia ndio hii.
Mpigie simu. Namba ndio hii.
Ndio hapo sasa elimu ya uelewa ya kuhusu nini, verify kabla hujafanya jambo.
Mm. Juzi mtoto wangu Dar es Salaam, yuko shule, akanitumia message kwa namba nyingine.
Mm. Mm.
Akaniita kabisa, "Daddy, simu yangu haina message.
Mm.
Umeona, simu yangu haina message, nitumie hiyo hela kwenye namba hii."
Yeah.
Umeona? Mimi nilichokifanya nikamuungia message kwenye simu yake. Sasa nashangaa ananitumia message, mbona tena umeniunga? Umeona?
Alikuwa hataki umuunge.
Anasema mbona umeniunga?
Yeah.
Umeona? Nikamwambia wewe umeniambia simu yako haina message. Mimi nimekuambia saa ngapi? Kumbe ni Anko Tapeli pale. Na wakati huo kulikuwa kuna miadi kwamba ni mcheki na nani.
Ah. Inatakiwa umchekishie.
Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo.
Na nafikiri swali kubwa watu pia wanajiuliza sana ni kwamba inakuwaje sasa huyu mhalifu yeye anajua sasa hivi ulitaka kutuma pesa.
Mm. Mm.
Mm.
Inakuwaje huyu mhalifu alikuwa anajua hiki kitu ndio hasa ulitaka kukifanya?
Yeah.
Na hapo ndio pale tunaposema siku zote ni kwamba inakuja na kuna kitu tunaita reconnaissance
Mm.
Mm.
kitaalamu. Ni kwamba wanafanya homework yao ya kukuprofile ama kukutambua nyenendo zako kwa karibu.
Mm.
Lakini hapo hapo kuna application tunazozitumia ambazo huwa zinakusanya taarifa zetu nyingi sana, na ndio maana tunatoa elimu mahususi kwamba kabla hujainstall application mbalimbali kwenye mitandao, hebu jua hiyo application kwenye simu inaenda kufanya nini.
Mm. Mm.
Mm.
Sio, umeelewa vizuri? Kwa sababu application, tunakupa mfano, tukiingia hata kwenye simu zetu hapa tufanye mambo tunaita kwa ushahidi ama kwa
Mm.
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 kueleweshana tukaelewa kwa vitendo. Ukiingia Play Store sasa hivi ukainstall app, twende tufanye, twende pamoja na utasoma wewe kwa niaba ya wengine. Ingia kwenye Play Store. Ukiingia kwenye Play Store sasa hivi una install app ile. Mwanzo tulipokuwa tuna ile operation ya 2014 tulienda kufanya bara Ulaya na mimi nilikuwa mshiriki, tuligundua kuna changamoto.
Mm.
Tukaleta hiyo maelezo ya kuangalia watu tunawatatulia vipi, tuwaeleze application inachukua nini kutoka kwako na inakupa nini.
Mm.
Na hiyo unaiona hapo. Ukiangalia mfano application yote utakayoichagua itakueleza hii application itapitia meseji zako, itaangalia picha zako, itaangalia afya yako, itaangalia na wewe ushakubali hayo yote.
Mm. Na unakubali.
Kesho unashangaa unapata matangazo ya dawa za pressure, unashangaa kumbe wewe unahema kwa kasi, application inajua na inakuletea matangazo. Unashangaa. Ndio maana wakati mwingine hata unapojaza ile SMS inakuja kwenye simu yako, unashangaa alishakusaidia kujaza.
Mm.
Yaani inakuonyesha kabisa kwamba mimi nishakuingilia kwenye message zako, nisha copy nilichokiona, nimekusaidia mpaka na kujaza.
Mm.
Mm.
Sasa bado wewe unaona bado yani hizi sasa, lakini mbali na hizo kuna hizi taarifa tunazoziweka kwenye mitandao.
Yeah.
Mm.
Umejaza huko, unaeleza mambo mengi, ndio unashangaa unapata hiki na kile. Namna tunavyo Google kuna kitu kinaitwa cookies. Ukienda huko kwenye mitandao huko una Google mambo mbalimbali, wanakusanya pia zile taarifa zako. Kwa hiyo kuna namna nyingi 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 wahalifu wanaweza kukusanya taarifa zako, wakafanya reconnaissance ya kutosha, wakakuprofile vizuri, baadaye wakachukua hatua mbalimbali za kuona ni engo gani ya kutapeli.
Mm. Mm.
Kuna mtu aliniambia mimi ni mstaafu, watu walijua vipi nimeshastaafu na donge nono la milioni 100 natakiwa kupewa na taasisi ya ile wanaotoa mambo ya kustaafu
Eh.
Mm.
na nimeshaliwa hela zangu zote, sasa hivi kichwa kinataka kupaa. Alikuwa ananieleza mstaafu mmoja.
Mm.
Kumbe watu waliona aliandika huko miaka yake ya kuzaliwa, labda waka guess sasa ameshafikia kustaafu.
Kazi alikuwa anafanya.
Alieleza mambo mengi huko, wame profile, wamefanya homework yao. Na kitu kimoja ambacho watu hawafahamu vizuri ni kwamba hawa wahalifu huwa hawafanyi kitu kwa kurupuka ama kwa dakika moja.
Mm.
Huwa wanakaa chini wanafanya homework yao. Ndio kuna kitu kinaitwa advanced persistent threats. Kuna mwingine hata miaka 4 5 anafuatilia tu ili afikie lengo lake.
Mm.
Kwa hiyo wanafanya homework yako kwa muda mrefu, wanaanza kujua taarifa zako mbalimbali, wewe unazoshare application unazotumia, vingine unavyoviacha mbalimbali, Google unavyo search huko na kadhalika. Wanajua location yako, wanajua mambo mbalimbali. Kuna zile message unatumiwa, unaambiwa jaza fomu, unajaza, tunaita phishing zile.
Mm.
Kuna form zile watu wanaambia sijui baba yangu amekufa na kansa,
Yeah.
Mm.
yuko Burkina Faso, sasa unatakiwa kuna milioni dola milioni 2 niko nazo hapa nataka nikutumie. Nikiwaambia, nawauliza watu, wewe yuko Burkina Faso huko, kwani asitafuta ndugu zake huko akutumie wa Tanzania? Na mwingine ana fall victim, anaanza kujaza ile form, anamaliza kujaza ile form, kumbe zile taarifa sasa umeshampa nyingi, na account number yako na kazi yako na kadhalika, anakuuliza maswali mengi kama ulishaangalia zile form zao zinavyokaa.
Mm.
Baadaye unapata kitu kinaitwa spear phishing. Unapata sasa uhalifu ambao ni advanced, ambao sasa yeye sasa hivi hakuiti tena hata dear friend wala nini, anakuita na jina lako halisi, maana yake ulishampa, umesahau ulimpa kwenye form.
Mm.
Anakuja anakula, unaishia kuingia kwenye changamoto mbalimbali.
Mm.
Kwa kifupi sana, kila uhalifu mtandao unaomkuta mtu, yeye mwenyewe ameshiriki kugeuka kuwa victim wa huo uhalifu mtandao.
Mm. Mm.
No. Najiona kama hatuko salama, yani kwa maelezo hayo
Hey.
Na pia kwenye issue ya permission, nimezungumzia permission.
najiona kama
Nataka niongezee hapo, kuna wale jamaa wa mikopo online wale.
mm.
Katika moja ya njia ambayo wanatumia sana wale jamaa ni hizi permission.
Oh.
Mm.
Watu wana download zile application zao na ziweka kwenye simu zao, kumbe wamezipa zile application access ya contact, picha.
Mm.
Kwa ndio maana wanakuwa na ujasiri kwamba unachukua hii pesa yetu lakini utairudisha. Na pindi unaposhindwa kurudisha, ndio mwisho wa siku wanakutengenezea magrupu ya WhatsApp kuzalilisha.
Mm.
Au wanatafuta majirani zako kuwapigia simu.
Mm.
Oh.
Unaona, kwa sababu wewe mwenyewe ukusoma permission ya ile application ambayo unainstall kwenye simu yako.
Mm.
Na juzi kuna mtu aliniomba tuwe tunawasiliana kupitia TikTok, anatokea Kenya, lakini nikamwambia na wasiwasi, labda unaweza ukanifanyia vitu ambavyo sielewi kwenye akaunti yangu.
What? Okay.
Kuna mazingira ambayo anaweza akatokea namna ambavyo tunavyowakaribisha watu kwenye page zetu.
Kwanza niliwahi kuulizwa, nakumbuka, na kituo fulani cha kimataifa, wakasema, nakumbuka ni okay, nisimtaje jina yule mtangazaji, pia amegeuka kuwa rafiki yangu sana pia.
Mm.
Akaniuliza kwamba kuna ubaya gani mimi nikawa na rafiki kutoka Afghanistan. Mimi kitu ninachoeleza watu ni chepesi. Kwenye mitandao hii ya kijamii wewe umfahamu mtu, ndio ni social media
Yeah.
Mm.
kwamba tunataka tu socialize, lakini umfahamu mtu unamuunganisha kwenye akaunti yako, lakini sio tu kumuunganisha, unaanza kumpa, kwa sababu unakujua tunahamasisha hizi private settings
Yeah.
Mm.
kwamba una akaunti yako. Kwa mfano mimi kama hatuna marafiki una marafiki ambao tunao in common, hata kunitumia friend request huwezi.
Mm.
Tunaanziaga hapo, yani private setting yangu iko hivyo kwenye mtandao wa kijamii.
Kile ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa before.
Kwa hiyo sasa ile maana yake nikisha kukubalia wewe ukawa rafiki yangu, maana yake sasa unaanza kupata access ya vitu vingi vya kwangu vya kibinafsi, lakini kabla ya hapo uoni chochote.
Mm.
Sasa ile wewe unamuingiza mtu kutoka Afghanistan, mimi nimetoa mfano, alitumia neno hilo ndio maana mpaka leo nalikumbuka.
Mm.
Kwa hiyo kutoka huko kokote huko alipotokea duniani, lakini ukishamuingiza maana yake sasa umeanza kumpa access ya taarifa zako nyingi za kibinafsi.
Mm.
Mwanzo alikuwa haoni labda mwaka wako wa kuzaliwa, haoni email yako, haoni sijui picha zako, haoni mambo mengi, marafiki zako na kadhalika, lakini sasa umeshampa access. Kwa hiyo hapo sasa unaendelea kumrahisishia yeye kwenda kufanya ile reconnaissance iliyozungumza mwanzo kwa urahisi zaidi, na uwezi kumjua. Ndio maana sasa hivi kuna watu wanatapeliwa sana kwenye ishu ya mapenzi na ishu ya kupewa zawadi.
Yeah, sure.
Nimepata cases nyingi za namna hiyo. Unakuta mtu anasema, tena mmoja ni wa Arusha hapa hapa, aliniambia naomba nisaidie kufuatilia, kuna mtu mzigo wangu bwana umetoka Ujerumani lakini bahati mbaya umeshukia Nairobi.
Mm.
Sasa ananiambia pia bado nilipie taxi huko nini nini. Nikamwambia hebu nipe hizo conversation. Nilivyosoma nikamwambia achana, hamna mzigo, umeshatapeliwa, umeshatapeliwa kidogo, usiendelee kutapeliwa.
Mm.
Akaniambia bwana hutaki nipate mambo mazuri.
Yeah, hiyo ndo shida.
Wanaona mimi na wivu na hivyo. Bado akamwambia basi kama ni hivyo lipia, lakini usije ukaniambia tena umeshatapeliwa.
Mm.
Akaja akalipia, hakunisikiliza. Baadaye akaniambia ulijuaje yule mtu ni tapeli? Nikamwambia mimi ni mtaalamu wa haya mambo.
Mm.
Nimeona ile conversation yako, flow ya conversation inaonekana huyu mtu hata hayuko Ujerumani, lakini anakuambia amekutumia picha, watu wanaenda huko wanapiga picha hata supermarket tu, haonyeshi neno la supermarket, yuko hapo hapo Arusha.
Mm. Yeah.
Anakuambia tuma pesa hivi, tuma vile, tuma hivyo. Unaingia kwenye mtego. Na kuna kesi nyingine anaambia eti mzigo wako umekuja huko bandari, mzigo wangu umekuja bahati mbaya na jina lako huko bandarini, lakini tulikuwa tunakuomba utusaidie kuutoa.
Mm.
Na anaanza kumpa sasa wewe umeshatuma kwa jina langu, tuanzie hapo. Kwa nini usitume pesa nikusaidie kuprocess?
Mm.
Kwa nini nitumie pesa zangu kuprocess? Kuna mwingine alikuja hapa alikuwa ananiomba fedha ambazo ukiconvert kwa hela ya Kitanzania ni karibu 500,000.
Mm.
Nikamwambia sasa wewe hizi nini? Akanionyesha hizo message. Nikamwambia hizi huyu ni tapeli. Akasema hapana, hutaki nitajirike, container na mambo mengi, ngoja nika process. Kweli katumia zile pesa akakopa sehemu kushoto na kulia, baadaye anakuja ananiambia sasa nina madeni mengi na nimeshatapeliwa na nisaidiaje? Nikamwambia mwanzo kabla hujatapeliwa nilikuwa nishakwambia wewe ni tapeli. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto ya sisi wenyewe tunakaribisha hivi vitu bila kujua kwamba tunavikaribisha.
Ni aina gani ya uhalifu wa kimtandao ambao unaongezeka zaidi kwa sasa?
Uhalifu wa kimtandao ambao unaongezeka kwa kasi kwa sasa ni mikubwa mitatu.
Mm.
Wa kwanza kabisa ni udhalilishaji mtandaoni.
Mm.
Udhalilishaji mtandaoni umekuwa kwa kasi kwenye social media. Watu wengi wanalalamika kudhalilishwa mitandaoni, mpaka watu wengine wanaogopa kutumia mitandao.
Mm.
Unaweza ukaposti kitu chako vizuri tu kwa nia njema, lakini watu wanaporomoka kushoto na kulia huko kuja kukufanyia mpaka unatamani kufunga akaunti yenyewe.
Mm.
Hilo ni moja. Lakini la pili, utapeli mtandaoni.
Mm.
Watu wamekuwa wakitapeliwa sana mtandaoni. Maswala aliyozungumza rafiki yangu hapa Venance kuhusiana na kwamba tuma namba hii na wengine wengi wa namna hiyo wamekuja kushamiri sana.
Mm.
Lakini la tatu ambalo limekuwa sasa hivi linasumbua watu, na naona hasa hawa watu wenye influence kwenye social media, wanakuambia udukuzi wa akaunti mitandaoni umekuwa na wenyewe ni changamoto kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo haya mambo matatu na mengine mengi, mambo matukio ni mengi, aina nyingi za uhalifu, lakini haya makubwa matatu ndio tumeona watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba tunapitia changamoto za namna hiyo.
Mm.
Na amezungumza, kuna wakati nilimuona msanii Jay Melody akiwa anazungumza kwamba kuna mtu sasa hivi kuna uwezekano wa mtu kumpigia mtu video call kumuonyesha kwamba ni anaongea na fulani, kumbe sio fulani.
Mm.
Lakini yeah, yani kwamba kuna watu walikuwa wanatumia, mtu anampigia video call sijui Facebook, sijui hapa, anamwambia asemi ni Jay Melody sijui na anaona, lakini ni watu wachache sana wanatambua hiyo teknolojia.
Je, Melody msanii? Okay, na ni kweli. Ni kweli, yaani ni kwamba tena nikupe kisa kimoja kifupi kidogo cha kuogopesha, sitawataja majina.
Mm.
Mtu mmoja mkubwa kabisa, mkubwa kabisa, ana nafasi nzuri tu, alikutana na rafiki mtandaoni, akamdanganya kwamba yeye ni mtu kutoka Ujerumani, ni mwanamke ambaye amezeeka, anatafuta mchumba tu wa kumliwaza.
Mm. Mm.
Na huyo baba akaona haina shida, ana mke wake na watoto wake, anasema haina shida, acha naye apate mpango wake wa pembeni wa Kijerumani.
Mm.
Wakaendelea vizuri tu, picha akaa anamtumia tu nzuri, anaona. Baadaye akaja kwenye video call, naye akaamini kwamba sasa video call sasa itanithibitishia hiki ninachokiona kwenye picha, na huyu alive atakuwa ametatua ile, ataniweka sawa.
Yeah.
Sasa kwenye ile video call, ubaya wa bahati, yule akataka wafanye video call ambayo si nzuri, yani wanasema kufanya mapenzi ya kwa distance, wewe sasa toa nguo au sijui fanya hivyo, wanaambizana kwenye ile video call.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Yule baba wa watu mtu mzima akaanza kufanya vituko, na yule kule anaona kweli vinafanyika, kwa hiyo akaa anaamini kinachotokea.
Mm.
Baada ya muda yule akatoa ile picha sasa ambayo ni fake, akaapia ni mwanaume kutoka Nigeria.
Mm-mm.
Akaambia sasa, na ubaya wa bahati hivi vitu nimerekodi, kwa hiyo nilikuwa naomba unitumie kwanza $200. Ndio alianza nayo.
Mm.
Baada ya ile $200 kutuma, akaja akamuitisha $1,000. Nikamwambia ile $200 kwanza ulikuwa umeshafanya kosa.
Mm.
Aliomuitisha $1,000, akaja akamuitisha tena $5,000. Akaona sasa huyu mbona kama atanifilisi.
Mm.
Kwa sababu alikuwa anamwambia ile video yako nilisahau kuifuta, hebu nitumie fulani leo nitaifuta kweli. Sasa ndio akabidi anitafute. Akaniambia bwana, mimi wewe mwanaume mwenzangu, mimi nina shida.
Mm.
Na shida, hebu tusaidiane. Nikamwambia mimi nilichomweleza cha kwanza nimwambia sitisha kumtumia pesa.
Mm.
Akanambia sasa Kileo, hivi na mimi na nafasi yangu hii sasa mambo yakiharibika itakuwaje? Nikamwambia mimi ndio nitakayekusaidia.
Mm.
Kuna teknolojia nyingi nitakutetea, sitisha. Na nina uhakika 100% hicho anachokutishia atakifanya, hatokifanya.
Mm.
Kweli yule mtu akanambia bwana, mimi nakuamini wewe, sitatuma tena. Akasubiri, ana wasiwasi, akamwambia umeona hamna kilichotokea. Akamwambia sasa Kileo ulijuaje hatafanya hivyo? Nikamwambia mimi nafahamu wahalifu mtandao by default hawataki ku raise awareness kwenye tukio. Kwa hiyo kwa sababu wewe ulisha fall victim, akija akafichua hiyo video, manake wengine wengi watakuwa on alert.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anachokifanya yeye ni kuhakikisha wewe ushushaji janjaruka, atakamata wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita.
Anakuendesha.
Ehe, yani ataendelea na watu wengine kwa sababu umejanjaruka, ataachana na wewe, atafuata watu wengine ambao watakuwa bado wanaendelea kumuelewa.
Mm.
Kwa hiyo mimi nachotaka kusema kwa hiyo incident ni kwamba alichosema huyu ni sahihi, namba moja. Ndio maana tunaambia watu siku hizi kwa teknolojia ilipofika, na hasa hii artificial intelligence iliyokuja kuchagiza hizi masuala ya deepfake ya kumuonyesha.
Mm.
Tunaonaga watu tunaonyesha ambao tunawafahamu lakini wamekufa, mara wamewekwa kwenye jeneza na kadhalika.
Yeah. Mm.
Sasa kutokana na huu ukuaji wa hii teknolojia, tunawaambia watu usiamini hata ile video call unaoongea na mtu, hasa kama huyo mtu humjui kiuhalisia.
Mm.
Wewe anakwambia huko uko mbali, anakwambia sasa fanya vitu vya ovyo, kwa nini utekeleze? Lakini on top of it kuna wengine sasa wanatumiaga email. Nafikiri kuna mimi binafsi nishazipata.
Yeah, mi mwenyewe na watuma.
Anatumia email anakwambia bwana, mimi nishaingilia kifaa chako cha kielektroniki, nimeshayaona hivi na vile. Sasa ubaba hata alichonieleza mimi sijawahi hata kukifanya hata mara moja.
Mm.
Sasa na watu wengi wanakuja nikifanyaga mafunzo kama hivi, Wanakuja wanaonyesha na mimi email nimepata hii, hebu Kileo sasa hapa mimi naogopa, naambia kwani hichi kitu unafanya? Anasema "Ah, lakini Kileo itakuwaje?" Kaambia wewe achana naye, huyu hawezi kufanya kitu cha namna hiyo.
Mm.
Ni ile anatuma ile broadcasting email kwa watu wengi inayofanana, akieleza kwamba nimeshika kifaa chako, nimefanya hivi na hivi, na ukiangalia anakuambia tuma pesa hizo kwa Bitcoin ili hata usimjue ni nani unayemtumia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo haya yote ni elimu ya uelewa, watu wanapaswa kufahamu, wanatakiwa wajulishwe haya mambo yapo, changamoto ni kubwa, na jinsi gani sasa wakae salama, jinsi gani wawalinde wenzao, jinsi gani watumie mitandao salama.
Mm.
Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya elimu hiyo.
Mm. Kumekuwa na wingi sana sasa hivi wa wale ambao wanakuja kama marafiki direct kwenye WhatsApp, anakuambia mimi ni fulani kutoka nchi fulani.
Mm. Mm. Mm.
Anakuwa rafiki, anakueleza kwamba kuna kampuni hii au mpango huu, ukifanya hivi
Mm.
unapata fedha, na watu wengi wanakuwa wanaingia mkenge sana, wanakuwa wanalizwa.
Mm. Ndio hiyo tunaambia huwa na umakini. Unajua kwenye mitandao kuna mambo mengi na huo ndio halisia, na ndio maana tunahamasisha umakini, verify.
Yeah.
Sawa una tamaa, sawa unatamani hicho kitu kweli, unashindwa kukaa tu ukagoogle ukaangalia hicho unachoambiwa taasisi kwanza ipo na inafanya kazi na adresi yake ni ipi, wewe unashindwa kufanya hayo mambo kweli?
Mm. Mm.
Kwa hiyo verification ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unajiridhisha pasi na shaka kwamba hicho unachoelezwa ni uhalisia. Lakini ukiona kuna mashaka basi, na ndio maana kuna extension sasa hivi tuna iko kwenye Chrome tunaita WOT, Web of Trust.
Mm.
Ukiwa una ile kama hicho kitu umepewa huko cha ovyo ovyo ukakiweka kule hilo neno ukajaribu kusearch pale, utaona wanakuambia hii ni red, hii ni yellow ama hii ni green.
Mm.
Wakwambia red, maanake hicho ni kitu ni hatarishi kwenye duniani huko tayari kimekuwa kitapeli watu. Sasa haya mambo yote ndio mambo ambayo wananchi wanatakiwa kufahamu ili waweze kubaki salama.
Na hapo pia umezungumza watu wengi sana hawana ufahamu na uelewa wa link ipi ni salama, au mtu ni akikutumia linki unajua kwamba hii itakuwa salama na hii itakuwa ni hatari.
Mm.
Venance.
Kwa sababu mwingine anakuambia angalia ya HTTP, nyingine isiyokuwa na HTT sijui kitu gani labda.
Okay, sawa. Mara nyingi pia issue kubwa ya link inaanzia kwenye zile friend request za mtandaoni pia.
Mm.
Unaona, watu wengi wanapigwa account zao za Facebook kupitia hizi link.
Mm.
Amekutana na rafiki mtandaoni huko akamtumia friend request, aka accept, jamaa anaenda naye taratibu, anamtengenezea imani, mwisho wa siku anamtumia link kuomba amsaidie katika huduma fulani.
Mm.
Ukiklik ile link, basi kuna chance mbili. Either akusanye taarifa zako kukupa fomu mpya, au atakutengenezea mazingira ambayo inaweza ka pop up account, yani ile login ya account yako ya Facebook, ukaingiza credentials zako, akamfanikiwa amezipata, anaingia na change account. Mwisho wa siku anaanza kudeal na watu wako wa karibu, sababu atakuwa ashapata account yako, either kuwachangisha fedha na vitu kama hivyo. Kwa wana mbinu kibao. Sasa unafahamu vipi kwamba hii link ni sahihi au ni salama au si salama? Kuna njia mbalimbali. Njia ya kwanza ni kuna platform ipo au website ambayo inaitwa virustotal.com. Ukienda katika virustotal.com, virustotal, toto ile ya jumla, total, .com, yeah.
Inaitwa virus toto ya .com.
Ukiingia katika hiyo website, ukikopi ile link, ukienda kuipaste pale, unaona, ukiscan itakwambia hii link ni vulnerable au sio vulnerable. Kwa hiyo utajua kwamba ni link salama au si salama.
Mm.
Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kikakusaidia wewe kufahamu hii link ni salama au si salama kupitia hizi antivirus. Kikawaida katika simu zetu hatuna kawaida kuweka antivirus.
Mm.
Tunaamini antivirus ni kwa ajili ya hizi laptop, kitu kama kompyuta, unaona.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ukiwa na antivirus kwenye simu pia, ukiweza kuclick zile link, antivirus itascan ile link na itaweza kukwambia kwamba hii link ni hatari au si hatari. Lakini kuna concept ya HTTPS.
Mm.
Watu wengi wana hiyo concept ambayo hata mhalifu anaweza akakudanganya pia kutokea hapo kwenye HTTPS. Watu wanaamini kwamba link ikiwa HTTP ndio hatari na ikiwa HTTPS ni salama.
Salama.
Mm.
Lakini pia hawa wahalifu wanaweza kupa link ambayo ni HTTPS vizuri kabisa na ikawa ni hatari.
Mm.
Unaona? Maana ya HTTPS ni kwamba ni service ambayo una encrypt taarifa zako unapotuma kwenda kwenye server husika.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo pia kwa mfano kama mhalifu, naweza nikaandaa payloads yangu mimi au nikaandaa rat yangu, si ndio? Nikaitengenezea link nikakutumia wewe, na ile link ni HTTPS vizuri kabisa. Ukiklik ile link ni na wewe. Unaona? Kwa Kwa maana HTTPS ni kuweza kuzikinga zile taarifa zako zisafiri salama.
Mm.
Zinakuwa encrypted mpaka kufika kwenye
Tunaita secure channel. H,
Okay.
secure channel, unaona?
ile S maana yake ni secure.
Okay.
Si maana yake kwamba ikiwa S basi niamini ni click tu. Unaweza ka click nikakubeba, nikaondoka na wewe.
Mm. Miezi miwili kama mitatu iliyopita walinihaki akaunti yangu ya Instagram, lakini ni kuchelewa. Baada ya kutoka kwenye kipindi naenda kupumzika kwa muda ule, kumbe nilipata alert ya message kwenye email kwamba kama
Ndio.
Kama iliongea kwenye WhatsApp.
secure hii, umeona, lakini sikuiona. Lakini baadaye nimekuja nimekuta mzigo umeshaenda, wamebadilisha kila kitu, umeona.
Na mpaka wakakupa alert, maanake ulikuwa na second factor authentication.
Authentication.
Mm.
Na mimi nina wasiwasi email uliyotumia kwenye hiyo na email, I mean, password uliyotumia kwenye email na password uliyotumia huku inawezekana zikawa zimeingiliana, si ndio?
Yeah.
Mm.
Ndio maana hapa tunatoa ushauri mwingine mkubwa kwamba tuhakikishe password inayotumika kwenye kila kitu iwe tofauti na mwenzake, ili akaunti yako moja inapokuwa imechukuliwa na wahalifu kwa ubaya wa bahati, hizi nyingine ziendelee kubaki salama.
Okay. Mm.
Maanake mhalifu akishaipata moja, akaja akajaribu password hiyo kwenye akaunti zako nyingine na akaweza kuingia, maanake wewe pia ulikuwa na changamoto ya kutumia password ambayo ni moja kwa akaunti nyingi.
Mm.
Ndio.
Mm.
Lakini pia nataka niongezee hapo kwenye upande wa kuwa hacked kwenye hizi account. Nimezungumzia issue ya link pia. Anaweza akakuwa kupitia link, lakini pia mtu anaweza aka brute force.
Mm.
Kama utakuwa unatumia password rahisi, kuna zile password ambazo ni common. Unaona kwenye database ya wahalifu zinafahamika zile password. Kwa kama utatengeneza password rahisi na username za kwenye Instagram ni rahisi mtu kuguess. Kwa mhalifu akikuprofile vizuri, akajua username yako ni ipi, basi password yako ipata, na kama password yako ni rahisi, anaweza akaingia kwenye account yako pia.
Mm.
Yeah.
Anyway, tunaambiwa muda sio rafiki, lakini tuna maswali mengi sana.
Yes.
Anyways,
Kuna maswali yako hapo.
wakati unamwambia Joram aingie kwenye Play Store aangalie, nawaza kwamba wananchi wanawezaje kujilinda sasa.
Wananchi wanaweza kujilinda kwa mambo mengi wanapaswa kuyafanya.
Mm.
Mojawapo ni kutumia nywila iliyo madhubuti. Hakikisha nywila yako iko madhubuti. Na tunaposema madhubuti, ina herufi kubwa, ndogo, namba, characters na kadhalika. Lakini iwe ndefu, tunahamasisha at least ifike character 16.
Mm.
Lakini usishare na wengine, kwa sababu unaweza ukawa na password madhubuti lakini tuna tabia ya kushare, kanifungulie bwana kitu changu mimi niko likizo.
Mm.
Tayari una share hiyo password. Hautaki kufanya hivyo. Password ni ya kwako na ni ya kwako peke yako. Lakini lingine kama alivyosema, huo unabadilisha sasa na halafu. Tuna recommend umechelewa sana siku 72.
Mm.
Lakini nyingine uhakikishe kwamba hiyo password una utumii moja kwenye akaunti zako zote. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi sana ambayo watu tunawasisitiza waweze kuyafanya kwenye password hiyo madhubuti.
Mm.
Na
Mhm.
Nyingine?
hapo brother Kileo nataka niongezee, umezungumzia issue ya kuto kushare zile password. Kuna moja ya njia pia ambayo watu wengi wanapigwa ya kushare password. Mhalifu anaweza kukupigia simu bwana kwamba sorry bwana, kuna mistake imetokea, kuna OTP zangu nimetuma.
Mm.
OTP ni one time password, ni password. Kuna OTP zangu au kodi zimekuja kwenye simu yako, naomba unitumie haraka.
Bahati mbaya.
Unaona? Ukijichanganya ukishare, kwa sababu password ni siri.
Yeah.
Yaani fanya unavyojua password ni siri. Ukijichanganya ukimtumia mhalifu ile password, basi ameondoka na akaunti yako. Yeah.
Mm.
Lakini kitu kingine cha kujikinga ambacho naweza kuzungumzia ni kusafisha hivi vifaa vyetu, kuupdate hivi vifaa vyetu, application ambazo zipo kwenye kifaa pamoja na ile operating system ya kifaa.
Mm.
Lakini pia kuna kikawaida hatuna ile kawaida ya kuweka pini kwenye SIM card. Unaona, usipoweka pini kwenye SIM card unamrahisishia mdukuzi kufanya zile SIM cloning na kufanya SIM swapping. Kwa hiyo anakuwa na chance kubwa ya endapo hata ukiangusha simu, ukipoteza simu, akichomoa line akiweka kwenye simu yake, ana uwezo wa kutengeneza account ya WhatsApp, lakini pia atakuwa na uwezo wa kucopy contact zako kirahisi, kwa sababu akichomoa kwenye simu yako ataingia atapata contact za simu yako kirahisi.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku anaanza kutapeli watu kwa karibu.
Okay.
Ndio.
Kama taifa Kileo, nini kimefanyika mpaka sasa kukabiliana na uhalifu mtandaoni?
Kwa kweli kama taifa tumepiga hatua kubwa sana. Kwanza kabisa tumeweza kuwa na elimu hii ya Uelewa ambayo imefanyika kwa kila mwezi wa 10 tuna ile Safer Internet Day na kadhalika, kuhakikisha kwamba watu wetu wanapata elimu ya uelewa wa masuala ya usalama wa mitandao.
Mm. Mm.
Lakini mbali na hapo, tuna sheria zinazokabiliana na changamoto za uhalifu mtandao. Tuna Cyber Crime Act, tuna Data Protection Act na wenzake. Lakini hatukuishia hapo, tuna taasisi zinazosimamia hizo sheria. Na uzuri wa bahati nimehudumia taasisi ya Cyber Crime Unit, tukiwa tuna taasisi mahususi ya kukabiliana na uhalifu mtandao nchini.
Mm.
Kwa hiyo tuna taasisi mahususi vile vile zinazosimamia hizo sheria za uhalifu mtandao. Mbali na hapo, kama nchi tumeimarisha mashirikiano ya ndani na nje kuhakikisha kwamba tunaweza kukabiliana na uhalifu mtandao kwa kiwango kikubwa.
Mm.
Lakini zaidi ya hapo, tumejitahidi sana kama nchi kuhakikisha kwamba tunapata takwimu sahihi ya changamoto za kihalifu mtandao zinazopatikana kwa ukubwa wake, ili kuja na mipango madhubuti ya kukabiliana na changamoto hizo ambazo ni sugu.
Mm.
Lakini vile vile kama nchi tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba watu wetu wanaongezewa uwezo kwa kiwango kikubwa.
Mm.
Tuna mradi mkubwa sana tunaita Digital Tanzania. Wataalam zaidi ya 500 wamepelekwa sehemu mbalimbali kupewa ujuzi wa kujua mambo tofauti tofauti, mojawapo ni kukabiliana na uhalifu mtandao.
Mhm.
Lakini vile vile kama nchi sasa hivi kuna mikakati madhubuti ya kuhakikisha kwamba tunakuja na sera na utaratibu mzuri wa kulinda critical infrastructure, yani miundo yetu miundombinu muhimu katika taifa. Na hii tunazungumzia mawasiliano na wenzake.
Mm.
Lakini zaidi ya hapo kuna mambo mengine mengi kama nchi tumeyafanya kuhakikisha kwamba sisi kama taifa tunaweza kupunguza kwa kiasi kikubwa hizi changamoto za kihalifu mtandao nchini.
Mhm. Ah, okay. Sawa. Na juzi kati hapa nimeona rafiki yangu na waziri dada yetu Dr. Dorothy Gwajima amekuposti na akakupongeza kuhusiana na ishu ya watoto. Nini kilitokea?
Nashukuru. Posti hiyo imetokea hivi karibuni. Kimsingi ni kwamba tuna mradi mkubwa wa kitaifa, na uzuri wa bahati mimi ndo niliwasilisha kwake, akaupokea na kuufanyia kazi.
Mm.
Kwa hiyo tuna mradi mkubwa wa kitaifa tunaita Child Online Protection.
Mm.
Na hii Child Online Protection maana yake tunataka kumlinda mtoto wa Kitanzania wa kuanzia pale anapozaliwa mpaka anapofikisha miaka 18 dhidi ya changamoto zozote za kihalifu mtandao. Kwa sababu kama utakumbuka mwaka 2022 tulifanya tafiti tukaona watoto 67% ya watoto wa Kitanzania wanatumia vifaa vya kielektroniki, wapo kwenye mitandao, na 4% kati yao wamekuwa wakiathirika na changamoto za kihalifu mtandao.
Mm. Mm.
Sasa kulitakiwa kuwa na mikakati mizuri ya kuhakikisha kwamba tunawalinda hawa watoto dhidi ya changamoto za kihalifu mtandao. Na hapa ndio pale tumekuja na mambo makubwa matatu. La kwanza, tumekuwa tukitoa elimu ya uelewa kwa wazazi, waalimu, watoto wenyewe kuhakikisha kwamba wanakaa salama mtandaoni. Lakini la pili, mapitio ya sheria kuhakikisha kwamba watoto wanalindwa kwa mujibu wa sheria. Tumeongeza hizo components za Child Online Protection. Na tatu, tunakuja na teknolojia sasa kuhakikisha kwamba maudhui ambayo hayaendani na watoto hayawafikii watoto. Na haya sio maudhui ya kingono peke yake, hata yale maudhui ya kuogopesha, yale maudhui yanaweza akamfanya mtoto akapata msongo wa mawazo, mtoto akageuka kuwa katili, anaona watu wanachinjwa ovyo mitandaoni. Yote hiyo tunataka tuhakikishe kwamba tunakuja na teknolojia itakayodhibiti maudhui yao yasiwafikie watoto. Kwa hiyo hizo ndio jitihada mbalimbali tunazifanya nchini, na bahati nzuri mimi kama mjumbe maalum wa kamati hiyo tumekuwa tukifanya vizuri, ndio maana Mheshimiwa Waziri nashukuru uliona akaamua kunipongeza.
Mhm. Mm. Hongera sana. Na ni hatua gani ambazo sasa inachukiwa au mtu anapaswa kuchukua akiwa ni mhalifu wa mtandao?
Anapokuwa mhanga wa uhalifu mtandao.
Yeah.
Anapokuwa mhanga wa uhalifu mtandao, tunahamasisha watu waripoti haya matukio.
Mm.
Namna ya kuripoti ziko nyingi. Kwanza kwenye social media zenyewe.
Mm.
Kwenye social media kuna mechanism ya kuripoti matukio unapodhalilishwa, unapotukanwa, unapopostiwa vitu vya ovyo, unapo akaunti yako inapochukuliwa na kadhalika, wana taratibu zao za kuripoti.
Mm.
Lakini lingine kuna ile masuala ya watoto, kuna kuripoti kwenye ile namba ya 116.
Mm.
Unapokuwa na changamoto, mtoto wako amepitia changamoto zote za kihalifu mtandao chini ya miaka 18, akapiga namba hiyo anapata msaada wa masaa 24.
Mm.
Lakini nyingine ni ile namba 150 40, ambapo ukituma maswala yale ya utapeli, wale matapeli wote wale, ukituma namba kwenye hiyo 150 40, Taratibu zitafuatwa, watachukuliwa hatua na mambo mengine yatafuata. Lakini nyingine, unaripoti kwenye kituo chochote cha karibu yako cha polisi. Changamoto za uhalifu mtandao kama nilivyosema, kuna kitengo mahususi kinaitwa Cyber Crime Unit ambacho kazi yake ni kudhibiti uhalifu mtandao nchini.
Mm.
Kwa hiyo ukiripoti yale matukio kule, umedhalilishwa mtandaoni, umetapeliwa, umeibiwa, simu yako imeibiwa na kadhalika.
Mm.
Ukiripoti kule uchunguzi utafanyika na hatua zitachukuliwa na yule mhalifu ataweza kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kuna hizo namna nyingi za kuripoti.
Mhm.
Mfano masuala ya taarifa binafsi za kwako, mtu amezitumia vibaya, amekudhalilisha huko, ameweka picha zako ama ametumia picha yako, tunaita identity theft na kadhalika. Kuna tume ya taarifa binafsi ambayo huko ukiripoti vile vile wanaweza wakachukua hatua stahiki na mambo yakakaa sawa.
Mhm. Jinsi gani hasa tunaweza tukawa huru kabisa kuwalinda watoto wetu? Na je, ni budi sasa hivi elimu kuwafikia kuanzia ngazi ya chini, shule ya msingi mpaka vyuoni?
Ni kimsingi hicho hasa ndo tunakifanya sasa hivi kuhakikisha kwamba watoto wanafahamu mambo makubwa matatu.
Mm.
Jambo la kwanza, kujua matumizi salama ya mitandao. Jambo la pili, kujua hatari inayoweza kuwakuta wanapokuwa mitandaoni. Kuna vitu kama cyberbullying wanakutana navyo, kuna hizi sextortion, wanaweza wakatapeliwa, wanaweza wakutana mafataki mtandao kwa wakadanganya na watoto wenzao, kumbe na watu wazima wanapitisha picha mbaya na kadhalika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watambue hizo hatari, lakini namna ya wao kujilinda ni ipi? Wapi waripoti? Wafanye nini wakutana na hiyo hali? Wafanye nini ili wasikutane na hiyo hali? Namna sahihi ya kujilinda wao dhidi ya hizo changamoto ni zipi? Kwa hiyo haya yote ni mambo ya msingi ambayo tumekuwa tukiyapush kwa jamii kuhakikisha kwamba jamii ya watoto hawa wadogo hususan wanaweza kubaki salama wanapokuwa mitandaoni.
Tunaweza tukawa salama kiasi gani kwa huu udhalilishaji mtandaoni? Mara nimetumiwa video au kapostiwa Joram amedhalilishwa, mi nikashare au nikamtumia mtu mwingine, huo uhalifu unaweza nikaukwepa?
Kwanza, kushare ni kosa. Ndio maana kuna kampeni mahususi inaitwa Futa Delete Kabisa, kama ushaisikia, kwamba unapokutana na video za namna hiyo, aidha za upotoshaji, za udhalilishaji, taarifa ghushi mtandaoni, taarifa za uchochezi mtandaoni na kadhalika, unapokutana nazo futa delete kabisa.
Mm. Mm.
Kwa sababu unapoanza kushare na wewe, kushare kushoto na kulia, na wewe unajiingiza kwenye makosa.
Mm.
Sawa? Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Lakini la pili, tunahamasisha wewe kabla kwanza hujaenda kukutana na udhalilishaji, uhakikishe uwe ni taarifa gani umeshare kwako mpaka ukaenda kwa sasa wewe umeenda unapiga picha zako za uchi unashare huko, inaanza kusambazwa kushoto na kulia.
Mm.
Hata sisi namna ya kusaidia tunaanza kushindwa. Kwa sababu wewe mwenyewe unaanza kupost picha za ovyo, zinaanza kushare kushoto na kulia, unaanza kulalamika. Wewe ulitakiwa kwanza usianze kushare. Lakini ikitokea mtu amefanya hivyo bila ridhaa yake, ndio swala la data protection linaingia.
Mm.
Unaenda kumshtaki kule, kuna faini kubwa mpaka milioni 150 wanaweza kupigwa faini ya namna hiyo.
Mm.
Kwa hiyo huko haya yote ni mambo ambayo tunahamasisha watu waanze kujua ili kujiepusha na hiyo mambo madogo madogo ya udhalilishaji yanaendelea mtandaoni.
Na anko amesema moja kati ya watu ambao wanakutana na changamoto nyingi sana ni wadada.
Mm.
Wanapoposti picha zao hususan labda Facebook tuseme, watu huwa wanashare zile picha zao kwenye magrupu mbalimbali. Kwa mfano kuna magrupu yale ya kutafuta mume, mchumba, mpenzi, unakuta sasa picha yake hajui chochote, unakutana na dada yako anatafuta mume.
Mm.
Sasa inakuwaje tena? Hivyo kweli inatokea.
Yeah.
Yaani yao unasema vipi mimi unajua mimi wa kienyeji vipi? Si umeona wanaandika caption pale, ukiangalia dada yangu nini hii picha imekuwaje imeenda kwenye haya magrupu?
Nimefikaje? Yeye ali overshare huko kwenye mitandao.
Tunalindaje hayo matukio yasiyo yanatokea?
Kimsingi kama alivyosema, yeye mwenyewe ndo anatengeneza hiyo scenario kwa zile picha anazoshare muda mrefu kwenye mitandao, lakini na ile private settings ya watu waliowaruhusu waone zile picha zake.
Mm.
Yaani sasa hivi mtu kama sio rafiki yangu Facebook, mimi huoni picha yangu hata moja mpaka zile nilizoruhusu wewe uone. Sawa?
Yeah.
Lakini ukishakuwa rafiki yangu sasa ndo unakutana na picha zangu za kibinafsi. Sasa na hizo za kibinafsi sasa usiweke zile ambazo ni hatarishi kiasi kwamba ndo tunamwambia kama unaweza ukaona hii picha niliyoweka, siwezi kukaa mbele ya watu kadamnasi nikaweza kupiga, basi hiyo huwezi kuweka mtandaoni. Kwa sababu mtandaoni sasa sana umekaa sokoni ndio umepiga picha pale.
Mm.
Sasa ukiweka picha mfano dada amevaa vizuri pale vile, amevaa zake nguo zake nzuri vile, ile picha hamna mtu atatokea itumie vibaya, lakini atapotokea mtu amevaa sasa nguo kidogo Yaani kama yuko anaogelea amekuja kuweka kwenye mtandao huko, inaanza kuzungushwa kushoto na kulia.
Yeah.
Wewe mwenyewe umetengeneza hayo mazingira ya wewe kupata hali kama
Sasa kama hii ya dada vile alivyovaa akapendeza, unaikuta sasa ipo kwenye yale magrupu ambayo yani hivyo, sio zile mbaya, unakuta kabisa amepiga tu picha yake tu nzuri.
Wale
Anasema ni wa kienyeji.
Au unakuta kwenye
Aha.
Anatafuta mume.
unakuta kwenye magrupu watu wanatafuta mume, mimi wa kienyeji sijui nani.
kuna wale pia madalali wale, nadhani unawaelewa.
Yeah.
Mm.
Kuna wale madalali wanatumia sana picha za wanadada ambao
Za watu vibaya.
Yeah, yeah.
yeah, kwa nadhani ni elimu tu watu wawe
Na unapokutana na picha yako kama hivyo, mchukulie hatua, mripoti yule mtu
Mm.
Mm.
ametumia taarifa zako za kibinafsi. Picha ni taarifa yako ya kibinafsi.
Yeah.
Simu ni taarifa, namba yako hiyo ya simu ni taarifa yako ya kibinafsi. Mwaka wako kuzaliwa ni taarifa yako ya kibinafsi na kadhalika. Wewe mtolee ripoti, huyu anatumia taarifa yangu ya kibinafsi kwa maslahi yake tofauti na sijui chanzo chake ni nini. Kwa hiyo naombeni mchukue hatua, na atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Mm.
Tuna Data Protection Act ya mwaka 2022 na tuna Data Protection Commission, tume ya ulinzi wa taarifa binafsi ambayo inafanya kazi kwa kasi sasa hivi.
Mm-hmm. Mmesema kwamba tuna tukiwa mwishoni mwishoni ndo tunamalizia. Umesema kwamba tunapaswa kuvilinda vifaa vyetu kwa kuweka hizo protection ya password na vitu kama hivyo. Sasa hivi kuna wizi ambao umeibuka kwamba mtu akiiba simu yako anaenda kuifungua na anatoa vifaa. Kuna uwezekano wa kuweza kulinda kwa upande huu?
Ni kweli na nikwambie kitu kimoja, umenikumbusha wakati mimi niko Cybercrime Unit tulikuwa tunarudisha sana simu zinazopotea, na wahalifu wakawa wanaona kwamba umeiba simu ya mtu ndani ya siku 3, 4, 5, 6, 7 unashangaa umegongewa mlango.
Mm.
Nakumbuka kuna incident moja, mtu bibi harusi alishavaa shela anaenda kwenye harusi,
Mm-mm.
kumbe simu alinunua kwa tapeli mtandaoni, tapeli mtu huko alishaibia mtu simu, sasa anakuja kukamatwa akaeleze vizuri hiyo simu ilikuwaje uko nayo.
Mm-mm.
Sasa sijui utavua shela uende kwanza ukaelezee simu ilikuwaje, ama utaendelea kwenye mchakato wa harusi. Kwa hiyo ilikuwa hiyo tunafanikiwa sana.
Mm.
Sasa wahalifu wakagundua hiyo tekniki hiyo unayoelezea kwamba sasa tu dismantle hivi vifaa ili kuuza parts.
Mm.
Na ikaja sasa kingine nilichogundua kwamba wanafanya hivyo ni pale kuna mtu, kuna incident tena bahati mbaya ilitokea kwa shemeji yangu kabisa, alipoteza kifaa chake cha kielektroniki.
Mm.
Lakini ubaya bahati aliyokamatwa, description ya kile kifaa na huyu aliyokamatwa alikuwa ni mama mchungaji. Huyu aliyokamatwa na description haifanani na ile kifaa cha huyu alichoibiwa.
Mm.
Kumbe yule aliendaga kwa fundi akawekewa parts ambayo ina track hichi kifaa. Sasa ndio amekutana na shida.
Mm-mm.
Lakini sasa nini kimefanyika? Kupitia TCRA hawa mafundi wa simu wanasajiliwa.
Mm.
Hawa mafundi wa simu wamekuwa wakipewa elimu kuhakikisha kwamba hivi vifaa vya wizi vinavyoletwa kwao visije vikawakuta vikawasababishia matatizo. Kwa hiyo hiyo ni moja ya initiative imefanyika ni ili kuhakikisha kwamba at least kupitia hawa mafundi wa simu ambao wanaweza wakafanya hivyo vitu sasa wao waweze kufanya vizuri.
Mm.
Lakini tuna mafundi wengine ambao bado sio waaminifu, ambao hawajajisajili na hivyo ambao wapo.
Yeah, sure. Mm.
Sasa hao ndio wachache ambao bado wanaendelea kufanya hili jambo, naendelea kuwepo. Kwa hiyo tukikaza kamba hapo vizuri, tukasaidiana kwenye upande wa mafundi na tukaweza kuhamasisha wananchi wakawa wanalinda vifaa vyao kama alivyoeleza Kaango Venance vizuri, tutaweza kulipunguza hilo tatizo kwa kiasi kikubwa.
Ah, ni mtihani mwanangu, simu yako imezingua, amepeleka kwa fundi, amekurekebishia, amekuwekea kifaa, kumbe ni traka.
Ndio hiyo sasa.
Umeisha. Ah, mtihani sana. Anyways, tunatamani sana kuendelea ndio Venance.
Nataka niongezee kitu cha mwisho ni kuna ile issue ya tube line zile, unapita kwa msajili anakwambia hebu tia kidole hapa mara ya kwanza mtandao umesumbua,
Mm, yeah.
Mm.
tena weka kidole mara ya pili mtandao umesumbua.
Mm.
Zile unakuwa unatengeneza line bila mwenyewe kujijua. Kwa jambo la kufanya kwa ile line inaweza kutumika katika uhalifu, afu mwisho wa siku wakiitafuta ile namba wanakuja kukufikia wewe ambaye hukuhusika na ule uhalifu.
Mm.
Kwa namna ya kujua kwamba kuna line, yani kuna line ambazo zimesajiliwa kwa NIDA namba yako, kwa NIDA namba yako inabidi upige nyota 106 leli, then ita pop kukutaka uingize NIDA namba, then utafahamu line zako zote ambazo
Mm. Umesajili.
Na kama kuna line uitambui unaiondoa
unaiondoa.
Mm, yeah.
ili isitumike na wahalifu.
Da, bwana sawa, tunatamani kuwa na nyie lakini kuna jicho moja baya anaangaliwa.
Ile la mzazi lile anasemaje?
Ile ile mwana huko.
Ngoja wageni waondoke.
Ile la mwana huko
Ngoja wageni
Ndio
ngoja wasi unajua
waondoke.
utaeleza vizuri ilikuwaje.
wasi walikuja wakati wageni wanakunywa soda wamekuja kutoa macho. Subiri waondoke.
Yeah.
Ere Venance, neno lako la mwisho kwa Tanzania wanakusikiliza kwa sasa.
Mi na washauri waendelee kujifunza masuala ya usalama mtandao, kuangalia hizi triki mbalimbali za matapeli ili na wao waweze kuwa Salama, kwa sababu mara nyingi zikitokea hizi trick za matapeli,
Mm.
Yeah.
ukienda mitandao ya kijamii huwa unazikuta kuna baadhi ya watu ambao wanaelimisha kule. Kwa mfano hizi message, aina ya message, kunakuwa kuna trending fulani vya utapeli.
Mm.
Kwa wananchi waendelee kujifunza masuala ya
Mm. Mr. Kileo?
Yaani Venance anachokisema kwa kifupi sana ni kwamba Watanzania jamani, tujenge tabia ya
Mm. Mm.
kujifunza haya mambo. Elimu hii inayotolewa watu wasome, sio tu ukiona mtu fulani posti ya watu wamefumaniwa ndio unaikimbilia haraka, lakini posti za maana hutaki kufuatilia, unajikuta unajihatarisha.
Mm. Ah, sana.
Lakini la kwangu sasa la mwisho ni kwamba jamani wananchi, tujenge tabia ya kuripoti matukio ya kihalifu mtandao, kwa sababu kila mmoja akifanya homework yake ya kuripoti haya matukio yatachukuliwa hatua na tutayapunguza, kama nilivyoeleza hizo njia mbalimbali za kuripoti haya matukio.
Mm. Mm.
Hilo ndio langu.
Na nimeingia kwenye Play Store, natamani kujua kwamba hivi programu gani yani nitajuaje kwamba hii ni safe au sio safe?
Kama nilivyoeleza mwanzo pale, nilikuwa nawaonyesha mfano.
Yeah.
Ukiona hii nichague moja, mfano hii hapa, sijui kama uko nayo, unaweza ukawa uko nayo na watu wengi hawana. Hii unaambiwa update. Sijui program gani huna, let's say let me Truecaller uko nayo?
Hapana.
Truecaller, tujue tuende kwenye Truecaller. Hii hapa. Sasa kabla huja install, ukija hapa unaona eh? Ukija hapa kuna hii sehemu hii ndio kile nilichokuwa nakieleza mwanzoni kabisa, nikakwambia usome.
Mm.
Sasa hapa anakueleza hizi taarifa zako anazozikusanya kwako. Unaona hapa anakuandikia kuna taarifa zako za kibinafsi atazikusanya, atataka kujua uko wapi.
Mm.
Sasa wewe unaenda kwenye, umeingia kwenye lodge huko, mke wako amekuja kuchukua simu, anajaribu kuandika jina anajaribu kusearch kitu, anaona ile sehemu, kumbe location imekuwa captured.
Mm. Mm.
Kuna application performance hapa, activities, contact zako na other device. Sasa hivi at least wamepunguza, mwanzo vilikuwa 12 na baada ya kupigiwa sana kelele ilikuwa wanataka tuifungie, wakajaribu kupunguza hivi vitu. Kwa hiyo hivi vitu mwanzo vilikuwa vingi sana vinachanganya, vilikuwa vinaenda kwenye picha zako, inaenda kujua afya yako na vitu vingine.
Mm.
Ndio ile unashangaa unapata matangazo, kumbe hii application hizi taarifa hapa zimechukuliwa. Ile thread uliyoweka ina mpaka hiyo afya.
Oh.
Kwa hiyo usishangae unapewa matangazo ya dawa za pressure, kumbe thread unaotumia ime detect kwamba unahema kwa shida ukikimbia.
Mm. Da. Ah, mtihani sana. Bwana, sisi tunawashukuru sana bwana kwa kama mtaendelea kuwepo, tunatamani sana Watanzania waendelee kupata elimu kuhusiana na masuala haya. Kwa hiyo milango iko wazi, karibuni muda na wakati wowote.
Asante sana.
Sasa hatuna la ziada. Nyuma ya kamera alikuwepo Linus Dennis. Linus, kitengo chako hicho mzee wangu.
Mhm.
Mimi karibu sana Kileo akusaidie. Wewe ndo anatusaidia saidia kidogo kwenye haya masuala, ukizidiwa anatuokoa na ajali.
Anatuokoa na ajali.
Bwana, nimehakiwa, nimehakiwa.
Hapa.
Huyu ndo anayetusaidia. Kwa niaba ya Flora Baba J, mimi naitwa Simio Sonyo.
Ndio.
Joram alikuwepo hapa. Asante kwa time ya mishemishe. Karibu tunafunga shule.
Tunafunga shule. Dada, hebu achague wimbo maana ana hasira kidogo kama tata mfariji. Wimbo gani?
Wimbo gani?
Yeyote tu tena.
Pigie yoyote. Eh? Pigie.
Wimbo gani?
Pigie yoyote hapa.
Ah, wowote.
Hapa kwenye playlist hamna mbaya.
Ah, basi mimi nampigia Msumari wa Diamond.
Msumari. Mi ningechagua tofauti.
Okay? Tofauti? Ungeenda tofauti?
Ala sawa, Msumari ni sawa. Mimi siujua wimbo. Mimi nilikuwa nimefikiria mwingine.
Kama upi?
Eh?
Kama upi?
Mimi napendaga ile ya Mbosso, ile anasemaje ile?
Power.
Sio power. Kuna ile tulikuwa tunasikiza sana kwenye gari ile marafiki sijui nini.
Robo saa, nusu saa.
Bongo Man exactly.
Hivi ndio inaitwa Bongomani?
Yeah.
Eh?
Ile ya nili ya nani, Chino nani?
Ya Mbosso na mwenzake wameshirikiana.
Chino nani?
Chino Kids.
Chino Kid, Chino Amani.
Ah,
Nimeisikiliza, tulikuwa kwenye gari tumeisikiliza, nikashangaa naipenda.
no, okay.
Vijana wa mchana wameiweka kweli hapo?
Haiwezi kosekana. Zipo za sema kuipata iko wapi? Wacha.